Kizaazaa kilizuka mahakamani mjini Kericho baada ya washukiwa watatu wa ujambazi kuwasilishwa kotini huku wakazi wakitaka kuwavamia. Noel Munguti ameandaa mseto wa matukio mahakamani.
Wenyeji wa Kericho waliojawa na ghadhabu walifika kwenye mahakama hii wakitaka kuwaadhibu washukiwa wa ujambazi kabla ya kesi yao kuendelea. Watuhumiwa walitiwa mbaroni mwezi jana na maafisa wa upelelezi baada ya kupatikana na silaha kali zilizokisiwa kutumika kutekeleza visa kadha vya mauaji Kericho. Kwingineko, mwanaharakati John Githongo amepata pigo baada ya mahakama kuu kumwamuru kumlipa waziri wa zamani Chris Murungaru takriban shilingi milioni 27 kwa makosa ya kumharibia sifa waziri huyo. Hii ni baada ya mwanaharakati huyo kumhusisha Murungaru katika kesi ya Anglo Leasing enzi za uongozi wa rais mstaafu Mwai Kibaki. Tukisalia mahakamani, itakuwa ni afueni kwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Evans Kidero baada ya kesi yake iliyohusisha takriban milioni 213 kusitishwa kwa muda na mahakama kuu nchini. Kupitia wakili wake James Orengo, jaji wa mahakama kuu John Onyango amesema kuwa atatoa uamuzi wa kuanza kusikilizwa kwa kesi yake tarehe 7 mwezi huu. Na kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ametoa wito wa kusikizwa upya kwa uamuzi uliotolewa kuhusu mashtaka ya wakili Assa Nyakundi kwa madai kuwa uamuzi huo wa kuua bila ya kukusudia ulikuwa hafifu. Kesi hiyo itatajwa tarehe 10 mwezi huu. Hatimaye, wanaume watano wakiwemo maafisa wawili wa polisi, walinzi wawili na dereva mmoja wa teksi wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma za wizi wa takriban milioni 2.8 kutoka kwa mashine za ATM za benki ya Barclays hapa jijini Nairobi. Noel Munguti, Runinga ya Citizen.